Mtoto wa Mungu yeye, hana shida na mtu.
Yeah.
Na ukiangalia cover ya album hii ni kuna ngazi refu.
Yeah.
Ulikuwa unaenda wapi Marioo?
Yeah. Ah, yes, kama watu wengi watu wanaweza wakatafsiri kwenye namna tofauti tofauti ambao zote zina make sense. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nimeamua sitaki kuelezea nilikuwa naenda wapi au nashuka au napanda. Yaani kila mtu katika maana ambayo anaamini kwamba nashuka, napanda, naenda kwa Mungu, naenda wapi. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekana pia, lakini haviwezekani pia kama ilivyoonyeshwa kwenye picha. So nimefurahi, mapokezi ni makubwa sana ya album, na mimi mwenyewe sasa hivi nimechanganyikiwa kwa sababu kila mtu anachagua ngoma yake.
Wow. Hakika. Kweli.
Unajua ukiona kila mtu mimi yangu salio, yangu soba, unajua hapo hiyo balaa tu. Lakini ukiona watu wanachagua tu nyimbo moja, unajua. Kwa hiyo yani nachanganyikiwa na mapokezi ya watu kwa sababu sio mchezo, sio kawaida albamu kutoka nyimbo 17 watu zote wanazipenda. Hakuna hata ngoma moja watu wana doubt au na nini.
Nakuelewa sana.
Sio mchezo.
Nikikumbuka wakati wa Only One King inatoka ya Alikiba, ilikuwa kama hivi, kila mtu anachagua track yake na zikatoka hit song kutoka humo humo kwenye hiyo album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaiona wapi album yako?
Unajua mimi napambana na mimi mwenyewe. So na kwanza kabisa naona kwamba The Kid You Know nimeifunika na ilikuwa ndo lengo, na kama nimefunika maana yake inabidi ikuwe na mafanikio makubwa zaidi ndani na nje ya nchi, na nafurahi kwamba tumeweza kufanikisha kushirikiana na wasanii wengine kutoka kwenye mataifa tofauti tofauti.
Mm. Mm.
So mapema kabisa tumeanza kuona kwamba inaweza kuwa na mafanikio makubwa na zaidi ya The Kid You Know.
Oh yeah.
Yes.
Umesema kwamba watu wameipokea vizuri mpaka wamechanganyikiwa. Pengine matarajio yako uliokuwa nayo kwamba ikitoka hii album najua kabisa watu wataipokea.
Yeah. Yeah.
Matarajio yako mashabiki wameshayafikisha asilimia ngapi sasa?
Mimi nafikiri okay, of course mimi najiaminia, naamini kitu ambacho nakifanya na sipendagi kufanya vitu kwa ajili ya nyongeza. Yaani kila kitu mimi nakifanya special. Ndio maana hata kwenye album kila ngoma imekuwa strong kwa sababu nitaka kuhakikisha hilo swala. Lakini watu huwezi kuwatabiria au Mungu huwezi kumtabiria. Unaweza kupanga lako na yeye anapanga lake.
Hakika.
Ila picha hii iliyotokea sasa hivi ndio picha ambayo mimi nilikuwa naiona, lakini nikawa nimemwachia Mungu na watu wake. Lakini nashukuru kwamba Mungu amepokea na watu pia wamepokea zaidi. So mpaka sasa hivi kwa mapokezi tu imepitiliza. Lakini kwa mafanikio ndo bado sasa tunaendelea kusubiri.
Hakika.
Imefanikiwa tu kwenye mapokezi, lakini bado tunasubiri mafanikio zaidi. Yes.
Marioo amekuja na timu kama kawaida. Aba Process yuko hapa ndani, lakini pia Advocate Mloy namuona hapa.
Yeah. Yeah.
Usi bwana, kwa hiyo unaona sasa hivi uko serious mzee wangu.
Tuko vizuri.
Okay. No.
Coordinator Maduka yuko pale.
Maduka namuona naye. Maduka tuna shughuli naye huyu, tunasubiri swala la muda tu.
Yeah.
Kwa hiyo huyu yuko salama kabisa.
Imeisha hiyo.
Nitakukumbusha caption ambayo uliandika kwenye post yako ya ambayo ilikuwa inahusu Apple Music Top Songs Tanzania baada ya kuingiza ngoma 13 kwenye list ya ngoma 15 za kwanza kwenye chart.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulisema I only see me ni ngumu sana, ila sijashangazwa na mapokezi makubwa ya hii album kwa sababu kazi kubwa sana imefanyika studio, so ilikuwa lazima record zivunjwe.
Yeah. Yeah.
Hukushangazwa kwa sababu unaamini unawajua sana mashabiki zako wanataka nini, ama kwa sababu unajua game linataka nini? Alafu utatuambia ni kitu gani rahisi zaidi kwa Marioo kati ya kutengeneza hit song ama kufanya wimbo mzuri?
Okay, yes, kushangazwa kwa sababu najua watu wangu. You know, sasa hivi nimekaa kama niko mbele hivi nimeshika bonge la kamba.
Alafu unacheka tu.
Afu watu nacheka, afu watu hapo kati napokuona navuta, nikiamua kuwapeleka kushoto, nikiamua to the light, tuondoka huko, unaelewa vizuri.
Nakubali.
Kwa hiyo nilijua tu kitakachoenda kufanyika kwenye hili.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni binadamu, kwa kuna asilimia ambayo nilimwachia Mungu mwenyewe na hao watu ambao tunawategemea, mabosi zetu, mashabiki. Kwa hiyo hii picha niliiona, unanielewa? Na kila kinachotokea, nikisema kila kinachotokea si nadhani utakuwa unanielewa. Kila kinachotokea pia kwenye picha ya nje na ndani kwenye industry na kinachoendelea, vyote vitu havinishangazi kwa sababu nilitarajia kila kitu. Lakini pia kitu rahisi zaidi kwangu mimi ni kutengeneza hit song, lakini na muziki mzuri pia.
Hit song kuliko
Yaani vitu vyote ni rahisi kwangu kufanya.
Iwe hit song, iwe muziki mzuri, wewe vyote kwako ni rahisi kufanya.
Iwe muziki mzuri, rahisi sana kufanya, yes.
Na kuelewa.
Yeah.
unachopenda kufanya labda. Maanake vyote rahisi, unachopenda kufanya kati ya hivyo viwili.
Unachopenda kufanya? Of course mimi ni shabiki wa muziki. Ndio maana nitaviweka vyote hivyo kwa wakati mmoja. Yaani utakuwa muziki utakuwa ni mzuri, lakini pia itakuwa ni hit. Unajua hata ukisikiliza unanichekesha. Kama mbona kama kuna kitu sielewi kama, lakini ukisikiliza unagundua huu ni muziki mzuri.
Ni muziki mzuri umekutana na melodies tofauti, mdundo tofauti na idea pia tofauti. Ndio maana imekuwa boom.
Nice.
Yes.
Na unahitaji nini na nini kwenye maandalizi ya album kuanzia uandishi hadi promotion ili ikitoka tu itrend kama ilivyofanya hii The Godson?
Nafikiri nahitaji muda. Muda unaelewa. Kitu nilichokifanya mimi, kwa mfano kama kuna mtu anataka kufanya kwa ajili hii imetoka, hawezi kufanya kwa mwaka huu. Labda atumie mwaka mwingine kuandaa hiki kitu, kwa sababu nimetumia muda mwingi sana kuandaa hiki kitu.
Okay.
Wow.
Na hii album ukiisikiliza, kama unataka kutoa album yako, you know what I'm saying? Ukisikiliza hii lazima ufute mafaili. Yaani lazima bana panga tupangue kwanza.
Noma sana.
Unaelewa vizuri? Yaani huwezi kuileta kama ulivyoipanga kwa sababu hii iko nje ya box.
Amini mwanangu.
Kwa hiyo lazima urudi studio. Lazima urudi studio. Na ndio kitu ambacho mimi nakitaka. Unajua mimi hata utasikia labda ngoma yangu labda nimempa Nenga Mokutu, nimempa Ozu nini na nini. Sio kwa sababu napenda hiyo sifa, no. Mimi naweza hata nisiongee hivyo vitu, lakini natamani kuona yani hizo chati ziko za muziki ya kweli. Chati zimenuna, ni mawe matupu, unanielewa?
Mawe ya hatari.
That's why inasambaza huo upendo.
Sio mchekela mchekela tu wanasema.
Yeah, kwa hiyo hata hii album pia nime dedicate kwenye kiwanda kizima.
Okay, kabla ya Omi, DJ Diome hajakuuliza swali lake, nataka nijue umezungumzia kuhusu muda wa kuandaa albamu yako.
Yes. Yeah.
Nataka nijue ni muda gani umeutumia kuandaa albamu hii, lakini pesa pia ambayo umeitumia katika kukamilisha hii album, kwa sababu kuna majina makubwa sana Afrika ambayo umeyashirikisha humo ndani, na naamini kuna muda mrefu umeutumia na kuna fedha nyingi zimetumika.
Yeah. Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yeah. Kifupi mimi inaweza kuwa tofauti kidogo. Mimi muda wangu mwingi nimetumia kuandaa mazingira ya utendaji wa kazi. Kuandaa nini na nini, kwa sababu nilipotaka kufanya album ikabidi nifumue studio, nikaitengeneza upya, nikavunja ukuta, nikatengeneza bonge la studio refu, unanielewa, nikachukua mic nzuri, nimeagiza ikaja, speaker kali.
Okay. Hiyo ni album tu.
Hiyo album unanielewa vizuri. Kwa TV kubwa pale mbele, producer akija aone mamixer yake manini, mixer kubwa, kila kitu proper.
Noma sana.
Sasa hata album ukisikiza hii ni na sound tofauti na album nyingi za Bongo Flava, unaelewa. Lakini kwenye utendaji mimi ni pro bro. Kwa hiyo yani unaweza kukuta vitu vingi, mashairi makubwa na nini, melodies noma kabisa, lakini dakika sifuri. So nilitumia muda mwingi kwenye kuandaa vitendea kazi, mazingira mazuri ya kufanya kazi na nini, lakini kwenye mimi kwenye kufanya mimi nimefanya kama upepo tu.
Mazingira yale ya kurekodi na nini.
Labda kwa ratiba za watu wengine kama hivyo Kingkiba kufanya naye, unajua kashakuwa amekuwa bosi wa media, president, unaelewa vizuri.
President wa Crown Media.
Kwa hiyo ako na ratiba zake mingi, Konde, sijui Patlan King, huyo King Promise, kwa sababu tulisafiri kumfuata, yani ndio muda kidogo ulienda, lakini kwa mimi yes,
Yes. Oh yeah. Zinafika dola laki kuandaa ya album.
of course inafika kwa sababu kila ngoma ina budget yake, kuanzia kwenye production audio, video, mpaka promotion. So inafika huko.
Okay.
Ndio maana hata kama unajua sisi biashara tunavyozifanya labda na distributor wetu, tunapiga hizo hesabu zote.
Nice.
Bwana, hii hela itaenda kwenye production na kila kitu, hii itakuwa kama fee ya msanii kuweka sawa. Kwa hiyo katika production na kila kitu imefika hiyo. Kama dola lake na 20.
Kwa kama dola 120,000. Kwa tukisema leo thamani ya album ya Marioo ni dola 120,000, uandaaji peke yake.
Yes, kuandaa. Wewe uandaaji.
Sio kitu kidogo ujue.
Yeah.
Yeah.
Aba kama unataka kuzungumza hivi.
Lakini nataka nikukumbushe huo ni
Nikumbushe kakangu.
Ni uandaaji.
uandaaji wa audio production peke yake.
Si ndio? Yeah. Ni audio peke yake hiyo. I don't want peace.
I want problems always.
Always. Ulikuwa unasemaje DJ T Army?
Mi kama fan wa muziki
Yeah.
na sitaki niongee kama DJ, nataka niongee kama shabiki tu wa muziki. Ukiangalia The Godson ni moja kati ya album ambayo ina genre zote za muziki. Kuanzia kwenye Afrobeat, kuanzia kwenye Bongo Flava, kuanzia kuna kila kitu. Kwa mfano kama ukisikia hii beat inaopiga nyuma hapa ni dancehall ambayo imepigwa fusion ya Bongo Flava. Kwa hiyo unaona kuna investment ya sound kwenye hii album, na nadhani hii ni toy big up. Hata of course kwa sisi sasa ma DJ pia kuna michezo yetu tunaifanya kwenye hii album. Unaona kabisa, yani kila kitu unaweza ukafanya mix hii na hii. Kwa mfano hapo unaweza ukafanya hata
Okay, mikono juu now, mikono juu now, mikono juu now, mikono juu. Everybody say yeah. I say whoa. Everybody say my Godson. Say my Godson.
Michezo kama hiyo yani.
Unaelewa.
Haya bana, huyu anaitwa DJ D Omi. Momo.
Nilikuwa naangalia hapa dola 120,000 ni ngapi kwa Tanzania? Ni milioni 312.
Hiyo ni audio tu mfumo wangu.
Hiyo ni audio tu, pesa nyingi sana. Sasa Marioo, juzi wakati unafanya interview na Blessed Tila wa Crown Digital, ulisema unafurahi sana kumshusha Kendrick Lamar kwenye charts za Apple Music hapa Tanzania. Inamaanisha nini hii kwenye Bongo Flava, msanii kutoka nje huko ambaye hata haimbi Kiswahili lakini anakuwa kwenye charts za juu sana kwa hapa Tanzania?
Of course wao ni international, wamefanikiwa kupenya huku, wanasikilizwa. That's why albamu yake ilipotoka imeweza kushika hiyo chart, unaelewa. Lakini alikuwa pale kwa sababu watu wabaya hatukuingia. So tulivotia maguu pale, akawa ametoka dakika ile ile, unaelewa. Kwa hiyo tunapenda muziki na tunakaribisha pia masikio yetu asikize vitu tofauti tofauti, ndio maana hata jamaa amepata hiyo nafasi kwa hapa. Sio kitu ambacho unaweza kusema eti unakizuia au haiwezekani, ni muziki. Sisi wenyewe ndo tunapambana pia tuweze kufanya fujo pia katika majukwaa yao. Yeah.
Hakika na napenda hiyo spirit yako.
Yeah, nashukuru.
Unajua kwamba unaona kabisa huyu mtu anataka yani anaitaka, yani hiyo vita ambayo nyinyi mnasema mimi naitaka. Hii inanikumbusha kwenye uliwahi kufanya kazi na Tyler kwenye album yako ambayo sidhani kama alikuwa mkubwa kivile wakati ule, lakini leo hii dunia inamtambua bwana, dunia nzima, na ameshinda matuzo makubwa kama Grammy ndani ya muda mfupi sana.
Yeah. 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 Yeah.
Unahisi nini wanatuzidi wenzetu ambacho hatuna wala hatukifanyii kazi ili kufika huko walipo?
Kwanza of course tumebarikiwa, lakini kwenye upande huo wenzetu wamebarikiwa zaidi kwa sababu tofauti na utendaji na kuhangaika kuhaswa kwenye hiyo kitu, wao wako mbele. Kuna urahisi kidogo ambao kwao wao upo, lakini kikubwa connection, kwa sababu wao wako mbele, kwa hiyo wamefanikiwa kuwa nazo, wamezipata na wanajua kabisa kwamba hapa njia rahisi au njia sahihi tunatoka hapa tunaenda hapa. Unajua hii issue sio begi sometimes, sio hela. Issue kujua hiyo hela unaipeleka wapi, unafanya wapi investment.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu wako karibu na hizo njia za ukweli, wananielewa vizuri na hata wanachokifanya. Sitaki kutoa lawama sana kwenye lugha, unanielewa, labda kwa sababu lugha yao ni international na nini. Hata Kiswahili pia tunaweza tukaondoka vile vile kwa sababu wapo watu wengi ambao wanasikiza Kiswahili. Lakini sana sana nafikiri ni upande huo, yani wao wako duniani, wamezaliwa duniani, unaelewa.
Nkubali.
Tyler of course tumeenda kufanya albamu yetu, wao ndio walituapproach sisi kufanya kwa sababu walikuwa wanataka market ya Tanzania.
Du.
Haikuwa ngumu, tumeenda naye, alikuwa hana chochote, unaelewa, hana hit, hana chochote, tumeenda tumefanya naye na nini. Na hata alivyokuja Bongo bwana si nini, alikuwa ananiita njoo tu perform na nini, na Tyler baka atakuichoresha bwana. Watu wamejaa Tips Coco hapo mpaka nije, unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hivyo lakini nashukuru kwa kushirikiana na yeye, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana ma Spotify huko mawapi mawapi, unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru kushirikiana na yeye na ataikumbuka hiyo. Mwisho wa siku sasa hivi ni wakati wa yeye pia kutusaidia na sisi.
Tundua nini kuwa baba? Challenge zipi? Aba huyu kakubu. Achana naye. Wewe, nini changamoto za kuwa baba hasa kwa kichanga?
Yeah. Okay, nakuja kwenye point yako lakini naanza nyuma hapa kwa haba.
Sawa.
Unajua nimekuwa inspired na ndugu zangu. Karibu. Unaona baba na mtoto ni Leo ni Bisho, unaelewa vizuri. Chino Kida na watoto 6. Chino. Unaelewa vizuri. Chino na watoto.
Yeah.
Mbona mimi sikuwa sina mtoto, unaelewa vizuri. Jaiva na kapiga wawili double. Unaelewa vizuri. Sijui Mloe anaye.
Wewe unaimba tu.
Mimi naimba yani hawa sio sisi ndo familia.
Vipi?
Hata watoto wakija nini na nini wanafaa waje na watoto nyumbani wacheze na mtoto wangu na nini, nikaa huko ndo ilipoanzia. Baadaye nilipopata sasa mwanamke ambaye naona sahihi kuzaa naye, na yeye akawa na shauku ya kupata mtoto. Kwa hiyo nikaona basi Mungu ananiambia huu ndo wakati sahihi. Nikija katika point yako, nafurahi kuwa baba, nimepata changamoto mpya na inanisukuma sana mimi kufanya kazi kwa bidii na kuona kuna vitu vingine havina maana kwa sababu tayari niko na mtoto. Kwa hiyo mtoto kama amekuwa inspiration kwangu kwenye kufanya kazi, kwenye maamuzi, kwenye kujiepusha na vitu ambavyo si vya msingi kwa sababu niko naye. So najivunia sana kuwa baba na nimeahidi kuwa baba mzuri wa mtoto wangu, na namuomba Mungu mtoto wangu awe mtoto mzuri kwenye jamii na kila sehemu inshallah.
Inshallah, kwa kila laheri bana, maana si jambo dogo hata kidogo.
Yes. Inshallah.
Tuanze nayo mwenyewe, top 3 yako ni ipi kwenye The Godson?
Aisee, swali kama ungelibidi niulize kabla sijaja ili nisikize tena mara nyingine leo. Kwa sababu mimi kila ngoma yani naipenda na kuna baadhi ya ngoma nyingine ambazo tunazipenda zaidi nibidi nizitoe. Nikamwambia baba, hii albamu najua kwamba nashukuru Mungu kwamba naweza kuwaza hivyo kwamba najua kwamba kuna ngoma hii tukitoa hii itapendwa ya kwanza zaidi, itapendwa na hii, itapendwa na hii, itapendwa, lakini baada ya muda fulani hii itakuja itapendwa zaidi. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma ambazo singeweza kupata nafasi hiyo haraka, nikasema ngoja niziweke pembeni. Nilizozitoa ndio naweza zikawa ndio top 5 zangu au top 3 ambazo nimezitoa. Ila hizi ngoma zilizokuwepo zote nazipenda.
Ah, okay. Kwa maana tumeikosa top 3 kwa Marioo.
Yaani mimi zote nazipenda, si nikwambie ngoma gani, lakini ngoma yangu ya kwanza alhamdulillah.
Aha, ya pili?
Nimekuja katika mfumo.
Sasa. Wanchekesha.
Okay, ya kwanza alhamdulillah naipenda sana. Naipenda Njozi.
Njozi.
Yes.
Okay, ambao kuna ele.
Niko na ele. Lakini pia Salio naipenda sana.
Wow.
Unaelewa, alafu sasa ndo tunakuja sasa hapo kuna Soba, kuna Wangu, kuna Happiness.
Do, uko mapurkushani kibao. Inatosha. Aba?
Nairobi mama, Nairobi nitaka nisahau.
Naomba top 3 yako.
Ilo bwana, unajua kwa nimeanza na lo kwa sababu sio mchezo kiukweli.
Hatari najua.
Bwana, hii album mimi napenda nyimbo zote. Yaani kila nyimbo ikiguswa umeona niuma.
Do.
Ndio vizuri. Na kauli aliyosema Marioo ndio nimesema mwanzo. We were trying to kill each other softly, kwamba kuna nyimbo ambazo tunazipenda zaidi zilitolewa kwenye album kwa sababu za kimaana kubwa, kwamba pengine labda unajua zile, yes. Lakini sijui nisemaje, alhamdulillah naipenda sana.
Moja hiyo.
Na vizuri bwana, napenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Mbili hiyo.
Mpenzi wa kwanza wa hii album alikuwa ni Happiness. Lakini baadaye nikaja kumuona mpenzi wangu kama amechakaa hivi, kabadili maamuzi.
Ukabadili maamuzi.
Nikaja kwenye Nairobi, Masoba huko.
Ukajiweka wapi? Wow. Sawa.
Yes, yes.
Haya, muda wetu umeenda sana. Tony, ulikuwa unataka kusema nini?
Mimi bwana nimeagizwa na watu wa VPN wameniagiza maswali mawili. La kwanza, Marioo, ulifanya kazi na Tyler, unajua kwenye The Kid You Know albamu yako ya mwisho, na by then Tyler
Yeah. Yes. Yeah.
Tuna dakika 5 tu, eh?
alikuwa hakuwa mkubwa hivyo ambavyo sasa hivi yupo duniani.
Okay. Nishamuuliza hilo swali.
Umemuuliza hivyo eh?
Tayari, eh.
Basi wanataka kulijua hilo. Jambo la pili ambalo watu wanataka kulijua zaidi ya Mbua ni nini? Marioo juzi amefanya listening party ya albamu yake, na kati ya watu ambao walikuwa amewaweka kama invitees Diamond Platnumz alikuwepo, umenielewa, lakini hakutokea. Umenisoma. Juzi pia kati ameachia album, the day after kuachia album Diamond na Zuchu aliachia ngoma mpya wale wale. So comment ambazo zimefanya nije huku watu wanataka kujua ni kwamba swali la kwanza, Marioo, ulikuwa unajua kama kuna taarifa ya Diamond kutokuwepo, pengine alikwambia anything? Hiyo ya kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba unatetereka au unadhani unaweza ukashake kwa namna yoyote pale unapoachia project then msanii mwingine anakuja kuachia project nyingine na anatia promo wakati umeachia?
Okay.
Nimeagizwa.
Unakumbuka nilikwambia kwamba matokeo ya album na kila kitakachotokea nilikuwa nishapata hiyo picha pamoja na hivyo vitu vyote, kwa sababu kwenye hii industry siko peke yangu na watu wengine pia wana kazi zao wanafanya na wana ratiba zao. Unaelewa, that's why nikaamua kutengeneza kitu ambacho kiko strong. Hata kama kuna wimbi linakuja unaweza kusimama likapita pafu ukakaa tena ukaendelea na ukasonga mbele. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote, kwa sababu hivyo vitu tunafanya kwa ratiba bwana. Ngoma watu wanazisubmit na nini na nini, na mara nyingi na mimi huwaga nachagua siku nzuri za kutoa ngoma ambazo hata watu wengine pia wanaona ni nzuri. Kwa hiyo inaweza kaa ipo kwenye hiyo engo. Na kuhusu kwenye kualika, of course niwaalika watu wote ambao uliona kwenye picha niliwaalika, na simu pia tulijaribu kuzipiga kwa sababu si pia huwa tunaalikwa na kwenye shughuli zao na tunatokea. Kwa hivyo inawezekana kuna emergency imetokea, zilikuwa nje ya uwezo wao. That's why hivyo kwenye upande sijapata taarifa, japokuwa nashukuru kama Mbosso nilimwalika, lakini alinicheki, ananiambia bwana hivi na hivi na hivi, tukawa tumeongea fresh. Kwa hiyo ratiba zimeenda kama hivyo.
So Diamond alikupa taarifa kwa nini ya kufika?
Hapana, Mbosso alinipa taarifa. Yeah.
Ni ujumbe huo tu nataka nifikishe.
Haya kaka.
Yeah.
Kwani albums bado zinaendelea zipo? Na wao watazindua album zao.
Listening party ni moja. Na tutenda.
Kakangu.
Hatuji.
Hatuji.
Usimwongelee badi. Eti utwenda.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Bana, shukran sana Marioo, asante sana Aba, timu nzima. Kama kuna machache ya kumaliza sio mbaya.
Mimi nawashukuru, album imeshatoka, waendelee kuenjoy muziki mzuri, wa stream katika digital platform zote, muziki unapatikana. Na sisi tufanye chochote kitu, Amara ale, unaelewa vizuri.
Yeah. Nakubali, yeah.
Hatuna kazi yote wa Tanzania tunawategemea nyie.
Yeah.
Tusaidieni sana. Hapo unasemaje?
Haya.
Haya, asante.
Shukran sana nawe ambao uko unaendelea kuisikiliza The Throne bana, time yetu imemalizika. Kasri ya Kikeke inafuata baada ya muda usio mrefu. Endelea kuisikiliza Crown FM 92.1. Naitwa Dullah Planet, nilikuwa na Momo pamoja na G2 DJ D Omi. Sijui unachapa nini? Alhamdulillah.